Ni katika makao makuu ya chama cha Wiper ambapo wanasiasa wa chama cha CORD walikutana hii leo kukabiliana na tishio la wanachama wanaosaliti chama kwa kujihusisha na chama pinzani cha Jubilee. Katika mkutano huu uliosimamiwa na vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, uamuzi wa kuondoa wanachama wakaidi uliofikiwa na kukubaliwa.
The coalition member parties resolve to take action to whip members who do not adhere to party and coalition positions and continue to fraternize with the Jubilee administration.
Wabunge wanaolengwa na uamuzi huu ni pamoja na mbunge wa Kilifi Kusini Mustafa Eid, mwenzake wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro, Khatib Mwashetani wa Lungalunga ambaye tayari ameondolewa katika kamati inayosimamia shughuli za bunge, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga na Masud Mwahima wa Likoni. Wabunge wa CORD eneo la Pwani wameonekana kukaidi wazi amri ya kutojihusisha na chama tawala cha Jubilee. Mbunge wa Kisauni Kaskazini Gideon Mung'aro akijumuika na wanajubilii katika kampeni za chama hicho kumpigia debe Philip Mung'aro anayewania kiti cha ubunge cha Malindi wiki hii.
Wakati Philip Charo anakuja kuomba kura.
Hata hivyo, CORD inahoji kuwa wanachama wake kutoka eneo la Ukambani na Magharibi pia hawatosazwa na kuonya kuwa itawatimua kwenye chama ikiwa watazidi kukaidi, hata ikilazimu uchaguzi mdogo kufanywa maeneo wanayotoka. Hatua ya hivi punde ya CORD inapania kuweka nyumba yake sawa kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao, lakini ikiwa itatimiza hilo ama kuleta mgawanyiko zaidi ni jambo la kusubiriwa. Victor Kenani, Citizen Nipashe.